Ni Marwa Wambura, mimi ni mjumbe wa serikali ya kijiji cha Nyabichune. Majengo haya yametokana na nguvu za wananchi ambayo walijitolea wao wenyewe kwa michango yao kwa mfumo wa rika, kiasi kwamba hata watoto wadogo wanaokwenda kule wengine wanavuka mito. Kama ulivyoona mto huu ambao tumepita hapo ni mto hatarishi ambao hata hauna daraja. Kwa hiyo wananchi wakaamua kutafuta eneo na wananchi wakajitolea wenye maeneo haya, tukaanza kununua kipande moja baada ya kingine mpaka kuja kukamilisha hekari 7 hizi zinaelekea kama na nusu hivi. Kwa hiyo sisi wananchi wa kijiji hiki tunaomba sasa serikali, kwa kuwa sisi ni watu ambao tunaunga mkono juhudi za rais wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetokana na Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Suluhu Hassan, tunamuunga mkono kwa jinsi anavyoona majengo haya. Ni wananchi wamejitolea, wamama, wazee na vijana pia wamejikwamua fedha hiyo kutoka mifukoni mwao, wamenunua maeneo na wameendelea na ujenzi huu mpaka kufikia hapo. Wameishiwa nguvu kabisa. Na sasa hivi kwa kweli wananchi walikuwa naomba sasa kwamba serikali yao iwasikie kilio chao, pamoja na kuunga juhudi za Chama cha Mapinduzi, wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wanaomba sasa kwamba rais wetu atusikie na aone kwamba ni jinsi gani anaweza akatushika mkono aweze kutuwezekea shule hii, na ikiwezekana mwakani iweze kuzinduliwa na ifunguliwe watoto waweze kusoma kwa karibu hapa.
Majina naitwa Mwita Chacha, mzaliwa kijiji cha hiki cha Nyabichune. Pia nilikuwa nasoma msingi wa shule ya msingi Lemagwe. Kulikuwa na umbali kidogo, ambapo kutoka hapa hadi kwenda kwenye ile shule tulikuwa kama masaa 2 hivi kufika. Alafu kipindi kile nilikuwa ni mdogo, kwa nilipata changamoto, sikuendelea na shule. Shule nikaacha kwa sababu ya umbali wa shule. Ndio tukakaa kijiji kama kijiji, tukasema watoto wetu, yani watoto wetu wanaenda mbali. Ndio changamoto hizo, kabidi tujichange change kama wananchi wa kijiji hichi cha Nyabichune, tukanunua hii eneo. Na tunashukuru Mungu tumechanga changa hela zimefikia hapa tulipofikia. Tunaomba serikali tuunge mkono kwa hili tulipofikia, ili tushike mkono ili tumalize na hii shule, na mambo mengine yatasonga.
Jina naitwa John Mara Mwaichaba. Mimi nyumbani kwangu ni hapa karibu na shule hapa, lakini watoto wangu wanasoma shule ya msingi Lemagwe. Ina maana hawa watoto mvua ikinyesha, kuna mto huko hapa ambao ni kivuko ambayo kinatakiwa kitengenezwe. Kulingana na hali ya mazika, mvua ikinyesha, ina maana unakuta huko maji yamejaa. Ina maana unakuta watoto wakija mida ya jioni, mvua imejaa, mvua imenyesha, maji yamejaa, wanalala kwa majirani huko ng'ambo. Sasa inatubidi wazazi tuanze kutafuta watoto usiku kwamba watoto wamelala wapi. Kwa sisi tulikuwa tunalia, wananchi tunalia huku ng'ambo. Kwa vile wananchi tumejitoa kujenga hii shule ili kusaidia wanafunzi ambao wanaenda huko umbali huo. Ili tunaomba serikali tusaidie ili shule ifike. Angalau tusaidie watoto ambao wanatoka hii ng'ambo kwenda kutafuta shule huko ng'ambo. Na mimi kipindi nilikuwa nasoma, nilikuwa natoka mbali naenda kusoma shule ya msingi Lemagwe. Kwa kweli changamoto niliyoiona, na maana hata kipindi nilikuwa muda wa mchana kurudi kutafuta chakula, nilikuwa siji nyumbani kutafuta chakula, kuna na maana nilikuwa nashinda huko shuleni.
Majina naitwa Suzana Simeon Gesa. Serikali, naomba mtusaidie sisi wamama ambao tuliacha wajane, tuliachia watoto wadogo yatima. Na sasa shule hii tunaomba mtusaidie, mtuunge mkono, watoto wetu wasome, watusaidie yatima. Kama mimi niliachwa na mume wangu na kichanga, hicho kichanga kimesoma ndio kinaanza kwenda nasari. Kilipotea, nikajiuliza mwanangu amepotea sababu ya umbali. Nikajiuliza mwanangu akisoma atanikomboa mimi kama mama, sababu napata shida, nachoma mkaa, nalandalanda, lakini mwanangu nitamzuia kuwa kibaka, kuwa msururaji mitaani. Serikali ikitushika mkono, tutakomesha vibaka, uwezi na wasururaji. Rais wetu Samia Suluhu, sisi wamama tunalia, utuunge mkono tufanikishe shule yetu ya Nyabichune.
Mimi kwa jina naitwa Mkami Mang'era, ni mkazi wa kijiji cha Nyabichune. Tunachokihitaji sana serikalini mtusaidie hili jengo, ni kwa sababu tulikaa sisi wenyewe wamama, vijana na wazee tukabuni kijiji chetu ni kipya, tufanyeje? Watoto wetu wanaenda shuleni kule Remagwe, vitoto vidogo vya umri wa miaka 7 vinapotea, tunavitafuta, tukaona ili tujenge shule yetu ya Nyabichune, tupate shule kwenye kijiji chetu kipya, watoto wetu wakasome hapa. Mito hiyo watoto mvua ikinyesha hamna daraja, wakifika hapo wanarudi, wanashindwa kwenda shuleni. Ndio sasa tukajenga shule hii. Tunaomba serikali watusaidie.
Majina yangu ninaitwa Joseph Wandu Mangora, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyabichune. Tumeshanunua kwa fedha za mifuko ya wananchi, tumenunua eneo lenye ukubwa wa ekari 7. Lakini sambamba na hilo, ndio hivi kama unavyotuona hapa, kwa wananchi hawa kujikwamua kwa nguvu zao na fedha za mifukoni kwao, tumejenga maboma 5 ya madarasa kama inavyoonekana sasa yako usawa wa linta. Na hapa tunafanya hivi kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Na pia tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhusu swala la maendeleo. Sasa kwa hali ambayo tumekuwa nayo kwamba kijiji hiki ni kichanga na uchache wananchi nilionao na juhudi wanazofanya, hapo walipofikia wamejikwamua mpaka kiasi kwamba sasa wameishiwa nguvu. Sasa tungeomba serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, wadau wengine wote, sekta za serikali, sekta binafsi na taasisi ambazo zinaweza kutusikia, tunaomba watushike mkono kwa ajili ya kuweza kutuunga mkono katika shughuli hizi tunazoendelea ili tuweze kukamilisha maboma haya. Kwa kuwa kijiji chetu kwa ujumla hakina shule wala hakina miundombinu mingine yoyote, lakini tunahitaji sasa, tulitegemea kwamba mwaka kesho hii shule iwe imesajiliwa. Sasa kwa sababu hatujaezeka wala kufanya chochote, tunaona inawezekana mwaka kesho ikawa haijasajiliwa. Hili eneo ambalo tumejenga shule ya msingi yalikuwa ni makazi ya watu, lakini baada ya kugundua kwamba hatuna eneo ambalo ni la open space kwa ajili ya manufaa ya umma, tuliamua kutafuta, na hapa tulipo ni wananchi wametupisha kwa kutuuzia. Kwa hiyo wananchi wameuza eneo hili kwa makubaliano na serikali ya kijiji pamoja na wananchi kwa ujumla, tukanunua kidogo kidogo, ambapo sasa tumefikia kupata eneo ambalo tumelinunua lenye ukubwa wa ekari 7. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumelipata kutoka na kununua kutoka kwa wananchi waliokuwa wanaishi katika maeneo haya, wengine wamesogea wamepisha. Kwa hiyo tunaendelea kujenga shule. Fedha zinapatikana kutokana na michango, kwa sababu kila tunapofikia hatua kwamba kuna eneo linauzwa, tunaita wananchi, wanakaa pamoja, wanakubaliana kiasi cha eneo linalouzwa, gharama zake, na pia wanaingia kwenye kuangalia ni kila mmoja achangie kiasi gani. Hivyo hivyo tunapata taratibu mpaka limefikia ukubwa huo. Gharama ambazo wananchi wamejitoa kweli ni kubwa, kwa sababu kwenye kuinua maeneo tu tumeshatumia zaidi ya milioni 12 kununua maeneo kwa ajili ya kupata eneo la kujenga shule. Na baada ya hapo kwenye majengo haya tangu tulipoyaanza na hapa yalipofikia tumeshatumia zaidi, wananchi wamechanga zaidi ya milioni 40.
Lakini jambo lingine ni shule msingi Nyabichune. Tulikuja hapa kwenye mkutano na Mheshimiwa DC, mgogoro wa ardhi kati ya Kurutambe na hapa, tukazungumza pale. Nilipotaka kuondoka wakasema hapana, wananchi wenyewe. Nimeenda mpaka kwenye shule hiyo, majengo haya madarasa matano yamefika pale. Na tumesema hilo handaki la barabara litalimwa. Nimeshamwelekeza manager ya TARURA alime ile barabara kwenda pale shule msingi Nyabichune. Na nimewaahidi kama sio mwezi huu mpaka mwezi wa kwanza, mimi mwenyewe kwenye mfuko wa jimbo nitawachangia shilingi milioni 10, na niliahidi siku hiyo pale. Nataka niwahakikishie kwamba bado hiyo shule itafunguliwa. Na tumepanga fedha milioni 30 ya mapato ya ndani. Kwa kabla mwaka huu hujaisha, ina maana hiyo shule msingi inatarajiwa itakuwa na milioni 40 cash pale. Itapiga hatua kubwa sana. Kwa shida ya watoto wetu itakuwa ni kipindi hiki. Lakini mwakani mapema wakati wote, uzuri ikikamilika wakati wote, tunaanzia shule hapo hapo. Wataanza kusoma hata kabla ya kupewa jina. Watapewa jina ukiwa hapo shuleni pale.